Niachilie.
Mũciĩ.
Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote.
Tũrathiĩ maũndũ macio kũrĩa mũciĩ.
Ulikuwa umeziangalianga. Sasa unakuja kuniambia miaka 8, miaka 8, miaka 8.
Ndiramenya ngwĩciria nĩ gĩthweri andĩkĩte
Miaka 8 my foot. Githweri githweri nini? Hizi message zimejedit hapa.
maya no
Hizi message
Si umsomea kama haamini simu.
na si uniambie ni nani?
walisema aje?
Niambie ni nani? Niambie ni nani? Utashinda kuniambia sijui ni sijui ni si uniambie ni nani?
Walisema aje? Walisema
Niambie ni nani huyu?
Si umwambie ni nani?
Niambie ni nani?
wacha nitakuelezea tu pole pole. Wacha
Kamefugwa hadi na brada. Si unaona hadi huku?
Si mambo na blood.
Ni sawa, ni sawa.
Sasa ungeweka kwa hii video.
Haina shida.
Gũtiramakania kana nĩ mburanda, ta thikĩrĩrie.
Sasa mi nakuelezea eh.
Ona ithuĩ twĩna turiruri icio
Mama Mercy ndio tulikuwa na yeye na
We tiga kundugiria
ciĩkũ?
Mama Mercy ni shahidi.
kanua we niwaremirwo ni gwaku
Twĩnacio ici.
Madam, simnipee muda tafadhali niongee.
ndina ruo muno nawe. Ni mibango iria winayo miuru muno ya kuingira mucii wakwa.
Munipe muda niongee, mi nitaka kuenda. Mama Mercy ni shahidi wangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mama Mercy, najua umeniwestia time, nilikuwa nafanya kazi, kuna two deliveries nilikuwa nimeitishwa.
Yes.
Hata ukinipigia nilikuwa kwa barabara. Kwa heshima yako ndio nimekuja mahali hapa. So nataka unielezee mbona umeniita hapa. Ndio nirudi kazi zangu pia.
Okay, asante vile umekuja. By the way tu bado ni respect mtu kufanya nini kuita mtu na bado anakubali kukuja. Hiyo bado ni heshima. Sababu ya kukuita hapa ni zile tu mambo zenye uliacha zikiendelea. Tujaizimaliza. Najua hapo unakumbuka
Susan namjua.
huu ni mamangu.
Oh, nice to meet you, ma'am.
Yeah. Huu na yeye ni mama Benson.
Oh, Mama Benson. Okay.
Huyu sasa ndio shosho ya Mercy. Sasa sababu ya kukuita, mambo imekuwa ngumu. Yani like inetu ikuwa hard. That's why unaona niko kwa mamangu saa hizi. Ilifika mahali tukafukuzwa na mathe akasema yeye anajua Monica.
Hai. Oh, pole.
Since Monica alikuwa hadi ashaenda mpaka huko kwa mathe, amekuwa anamtumia doo. So amekuwa akimsupport sana. Sasa Benson na yeye ajielezee tu ni mtu wa pombe, si ulimuona? Hata jana venye alikuja alikuwa tu bado amelewa.
Kumũcambia.
Like hata yeye mwenyewe aelewi, achana yeye. Like tu hata yeye mwenyewe aelewi, hata akiulizwa unataka nani? Mara unasikia amesema hapana bibi yangu. Kidogo kidogo anasema hapana mimi nitabaki na Monica juu amenizalia mtoto kijana. You see? So mambo imekuwa hard kabisa. So tukaonelea juu kuna ile decision yenye mimi mwenyewe niko nayo nataka kumake. Unajua hata watu wakiwachana wanachananga cha uzuri.
Ni kweli.
Ndio hata nisembe wangu ati mimi ndo nilikuanga mbaya, mimi nilifanyanga, nilifanyanga, nilifanyanga. So tukisema tuachane pale, lazima tukue tuliachana, yes, ilikuanga hivi, ilikuanga hivi. Ndio hata mimi vile tumeachana nisiende pale maybe nimeenda nimeolewa. Alafu tena bado ashajua kuna waza kuja kwanza kunifuata, waanze kuniharibia ile ndoa yenye ndakuwa. Kiniambia hapana tukujua, maybe kumbe iko hivi na hivi, unaona? So ni vizuri tuweke mambo kwa meza yote, ndio aelewe, ndio aelewe. Saa mama Benson tumejaribu tena acha kumuita mama Benson mathe. Tumejaribu kumuelezea, au tukamuelezea Monica ni mtu mpaka kona bwana nini hivyo. Yesu alimeuliza ni anaweza kuwa aje na bwana na already ushaisikia mwanamke ako na ndoa mbili. Unaona? So amesema hakuna venye anaweza kubali. Hadi akatusi Suzy akamwambia yeye kwa kiwa anasemanga kimenyi. Anasemanga yeye ni kimenyi ako na mushene.
Mwĩtaga mũcene.
Ni arĩ mũcene.
Sasa akamuulizaje hiyo story yote umejua na nini? Ndio akamwambia hata kuna wakati kwa umeitwa. Sasa akasema ndio approve hizo mambo zote lazima ukue uko.
Okay.
That's why tumekuita hapa.
Mimi nami nitasimama na ukweli. Juu mi naongeanga kitu yenye iko.
Ena waharwo na kũu jaji.
Mwenye itauma ni sawa.
Umehongwa
Amba ũkire,
ndio upate ya bagi.
amba ũkire.
Madam, mama, sivutangi bangi tafadhali kwa heshima yako.
Sasa wewe hata mtu akikuangalia ni mtu wa kuongea na mtu kama mimi.
Nginya ona ũyũ nĩ ũraruma.
Si ni kuokotwa umeokotwa na huko.
Mama si, ndio nimekuja hapa.
Anaongeanga hivyo.
Okay. Kwa heshima ya Mama Mercy, mimi nitapeana a very short story ya maisha yangu na Monica.
Monica tulipatana naye nikiwa mashambani kule.
Wewe kwanza jitambulishe, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Carlos.
Karoti. Akina Gofi kana nako.
Carlos.
Mithiu.
Najua mwezi.
Carlos ti karati.
Carlos kana Maina. Eke mwire Maina.
Onetwo Karati ndirĩ na wĩra wake, ũrĩa getwo. Tirĩ ta kũria mwana.
Sawa, na mimi ndio umesikia, mimi ndio bwanake Monica. Na mimi tulianza ndoa na yeye miaka kama 4 imepita. Akakuja akapata mimba tukiwa tu kwa ile ndoa. Na mimi sasa akaniambia ile mimba mtoto ni wangu. Nilikuwa na wasiwasi kwa vile Monica najua mienendo yake.
We ulikuwa na wasiwasi hata kusalisha kwenyewe. Sasa unaweza salisha nani wewe? Mtu amekonda hivyo.
Kwani watu wa Konde wananga mwili?
Kwani mwenye amekonda hawezi zalisha?
Hebu ona vile amekonda anakaa mfupa mtupu.
Unaongea aje?
We mama ninyamasie. Ni wewe unaongea mani huyu kijana?
Huyu kijana mimi ndo nimemuita.
Si mmemuokota na huku ndio
Carlos
Huyu kijana mimi ndo nimemuita.
apate pesa ya
endelea.
Hakuna mtu
Apatiwe heshima.
Carlos endelea.
amemuokota.
Mpaie.
Apatiwe heshima yake.
Eh?
Mimi ndo nilimuita.
Unajua Benson, hutaki ku accept the reality.
Reality ni nini?
Ukweli wa mambo.
Ukweli.
Mama Benson, sina muda mingi. It's either uelewe chenye nakuelezea ama mniache niende shughuli zangu.
Mi najua Monica hana bwana mwingine isipokuwa tu kijana yangu.
Sitaki ku waste time, niko kazi. Sasa pia mimi nakuambia, juu mimi ndio tumekuwa na yeye.
Sikiliza akwambie.
Mimi ndio bwanake. Tumekuwa kwa ndoa na amekuwa na mienendo ambayo si nzuri.
Na anaweza kuwa aje na boma mbili, ako huku ako huku. Mi najua tu ni wa kijana yangu.
Sasa hiyo mi sijui kama sahii niko kazini, sijui mahali yako, sijui anafanya nini.
Mama B, kuoneshana hiyo ni jagiri.
Monica nitasimama na yeye. Juu ni mpango mko nayo, muingililie huyu msichana wangu. Huyu ni wangu. Hata muende wapi, huyu ni wangu. Na hakuna
Sikiliza
Mam,
atakuwa mbaya.
Carlos, msikilize.
Hata mpangie.
ungejua Monica vizuri haungekuwa unaongea hivyo.
Ungekuwa unaongea hivyo unaongea.
Mi namjua vizuri sana. Mienendo yake iko sawa. Hiyo yote ni kuwekelea. Na ndio maana umeokotwa huko.
Haiwezi shindwa kumjua, sana nampatianga pesa.
Huko ni ni vile mlikuwa mmepanga.
Ameokotwa na tumepiga simu ukiwa hapa.
Igũrũ aramũtetera.
Mpangie huyu mtoto wangu. Na munipe amani.
Carlos, hebu sema ukweli wako.
Amani ndio nataka.
Akitaka kuamini ni sawa.
Mi nitamuelezea.
Mwambie mpaka babako, sio na babako.
Hadi babako chenye wamefanya na Monica.
Babako mgani?
Hiyo yote ndio nataka kuelezea na
Baba yake mgani?
Asi anyamaze tu basi aelewe.
Na hataki kusikiliza, nyamaza uelezwe.
anipatie muda nimuelezee.
Munieleze uongo.
Tondũ ndĩrenda kũigua ma.
We mwelezee, kitaka kuchukua ni uongo.
Mamothe nĩ maheni.
Ni sawa, we
Sawa.
Nĩ maheni nĩ ũiguire?
ithikiriria kama ni uongo ni sawa. We kama ni ukweli ni sawa, we bora tu sikiza.
Ni sawa. Wacha nikupea hata ikuwe hata ni story na kupigia ni sawa.
Bora nĩ ũmenye ma na ukweli unauma.
Haya, sasa Monica tumekuwa naye kwa ndoa.
Ĩ merĩ hau.
Sawa. Tumekuwa naye kwa ndoa akapata ujauzito na akazaa mtoto kijana. Tukamuita Malvin. Juzi juzi nikakuwa na mshuku na mambo fulani huko nyumbani ilikuwa inaendelea. Nikakuja nikampata akilala na jirani. Na hiyo story ika trend sana. Haya.
Hadi ulikuwa umeitrade
Watu kwa ploti walikuwa wamejua hata. Si mimi peke yangu.
ya kuwekelea uongo.
Naigua.
Ni ile sasa shida najua imetoka wapi. Huyo mama mwingine huyo ameoleka kwangu, huyo juu hasaangi. Sasa Monica vile alisaa, hiyo ushuku inamkula.
Sasa mi sitaki kujua hizo mambo zote.
Wewe achana, we mwelezee tu.
Mimi acha ni hiyo story sitaki kujua mama.
Hasangi vijana, mimi niko na haja na kijana huyu. Huyu amejaza wasichana kwa nyumba.
Ni sawa, ni sawa.
Ulijuaje asaagi na wasichana na amezaa wasichana wawili?
Hiyo hainihusu, hainihusu. Mimi nimeitwa hapa nikuelezee story ya
Ile shamba
Umejuaje?
Monica.
niko nayo ni ya mtoto wa Monica, kijana.
Hangezaa kijana.
Ni sawa, utampatia. Ni sawa, sikatai.
Wasichana ni wa kuoleka. Kama bila ni hii.
Nĩ wega ona watũtharau.
Sasa ujue Monica, nilikuja kugundua pia Monica analala na huyo mtoto wako. Unamuita nani, Baba Masi mna huyo analala na yeye. Na mimi ndio nikuja kugundua, nilipitia Suzy. Suzy ndiye alinifungulia macho. Juu nilikuwa nashuku hiyo mambo sana na nilikuwa nimeambia Mama Masi, juu Mama Masi Susan ni huyu hapa.
Susi ni nani? Susi ni nani? Huyu ni msichana moshene. Huyu usiniambie mambo yake.
Aya, sasa kando na
Huyu ni msichana moshene.
Ni sawa hatukatai, lakini sikiliza.
Susan, nilikuwa nimeongea na Mama Masi juu alikuwa marafiki sana na Monica. Nikaambia Mama Masi, hebu nichunguzie huyu msichana. Kuna mienendo ako nayo na si nzuri.
Ilikuwa wakati ule mtu wa maziwa.
Kwani wewe unashugusiwa mambo yako kwako?
Mambo ya kwangu, sasa niko kazini mama.
Unashugusiwa aje?
Niko kazini, nitajua aje?
Hakuna. Hata mimi ukiniambia nikushuguse, Sitakosa kitu ya kuwekelea.
Mimi hadi sikuwahi mwambia.
Na ujue wanadamu ni wale wale tu.
Kuna ya kuwekelea na kuna ya
Mimi hadi sikuwahi mwambia.
Juu hujaimshika.
kujionea mama. Kuna ya
We Carlos,
Ushaimshika?
nimemshika kwa jirani, hiyo nakuambia kwa jirani ni kitu
nishaikwambia.
Ushaimshika?
nimejionea hivi.
Mimi
Shida ya madhe
Ni kuna
nishaikwambia.
hataki kusikia, hataki kusikia.
video uliweka ama unaweza nionyesha ikuwe nini evidence?
Wandũ endaga kũigua.
Sasa nikuonyeshe nini?
Thĩna waku nĩ kwaga kwenda kũigua.
Madhe si ungoje
Kwani nilikuwa na record?
Siku hizi mko na hii simu, si kama hii ya shosho
uambiwe.
Ukweli unaumanga.
yenu. Mi nimezeeka sasa, mi yangu siwezi weka video. Wewe ungechukua hiyo nini uweke?
Ndio maana pia
Hakuna kuzeeka.
Hakuna kuzeeka.
Tuliona mna chat na WhatsApp. Woka na gatururu utufunike maitho.
Mimi si WhatsApp ni nini? Mimi sinaga hiyo WhatsApp, hata sijui ni nini.
Tuliona text. Hakuna.
Mimi aka kamezeeka kama mimi ndio natumiaga.
sasa
Hata ukikaangalia vizuri kamefugwa hadi na brada.
ni sawa.
Si unaona hadi huku?
Si mambo na blood.
Ni sawa, ni sawa.
Sasa ungeweka kwa hii video.
Haina shida.
Gũtiramakania kana nĩ mburanda ta thikĩrĩrie.
Sasa mimi nakuelezea.
Ona ithuĩ twĩna turiruri icio
Mama Mercy ndio tulikuwa na yeye na
We tiga kundugiria
ciĩkũ.
Mama Mercy ni shahidi.
kanua we nĩwaremirwo nĩ gwaku
Twĩnacio ici.
Madam, simnipee muda tafadhali niongee.
ndĩna ruo mũno nawe. Nĩ mĩbango ĩrĩa wĩnayo mĩũru mũno ya kũingĩra mũciĩ wakwa.
Munipe muda niongee, mimi nitaka kuenda. Mama Mercy ni shahidi wangu. Yeye ndio nilikuwa nimemtuma nichunguzie mambo ya huyo mtu wa maziwa na nikahakikisha kuna jambo linaendelea, although hatukuwa na good evidence. Lakini huyo wa jirani nilimpata red handed. Kitu ingine, Susan akafanya loyalty test. Akapata ni ukweli Monica wanachat na Baba Mercy. Na kando na hiyo, yule mtoto ni wa Baba Mercy. Sasa mimi najiuliza, yule mtoto nimemlea, imefika hapo mahali imefika.
Na saizi muelezee hadi mtoto ndio kuenda unajua kwenye yako.
Na bado huyo mtoto ni mimi najua mahali yako. Na ukitaka yule mtoto huwezi mpata bila mimi. So ukiongea venye unaongea hivyo.
Mtoto wa kijana.
Hiyo mpango yote ndio mmepanga. Hiyo yote umepewa ndio ukuje uongee hivyo.
Na si hiyo pekee, Carlos, mwambie story ya daddy.
Sasa uongee
Mwambie sasa hiyo.
Hebu weka ile tunegwerio kiria kinua kiu.
haya.
Niĩ kanua kau wĩnako ti kega na wĩna mũcene mũingĩ
Tamba mwĩre rũgano rwa
Madam,
mũirĩtu ũyũ.
mũthuriwe aigue kũgwa thĩ.
kuna story ndefu sana unafaa uelewe ndio uweze kuongea.
Mi sio madamu.
Mimi namkumbusha details zenye anasahau.
Sawa, acha nikupe heshima.
Nipe heshima yangu, niite madhe, hata ukiniita shosho nitakubali.
Unajua siku hizi hamtaki kuitwa madhe.
Mi nimekubali. Na ndio maana unaona mi nakaa kama madhe.
Mnasemanga mmetu.
Mi sikai, wasichana ndio hawa.
Sawa.
Na sasa ni sawa, siwache uelezee.
Haina shida, haina shida.
Hata sisi ni shosho ya watoto wetu.
Sasa ndio ujue hata Monica ni mbaya. Kando na hiyo yote amefanya,
Monica si mbaya, kwangu sio, kwenu ndio mbaya, kwangu ako sawa.
kando na hiyo yote amefanya, alinikosea heshima kabisa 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 kabisa. Akakuja akalala na baba yangu mzazi.
Hiyo ni uongo.
Babangu mzazi, nakuambia hivi na ni ukweli.
Unaona ndaramaka?
Alilala na babangu mzazi, na ndio tudhihirishe hiyo kitu ni ya ukweli.
Ndangĩmaka.
Tukaita babangu.
Ndingĩmaka tondũ ni ũhoro wa maheni.
Tukaita babangu.
Niĩ Ngai nĩahete kũguũranĩrio. Ile roho niko nayo ya Mungu inanionyeshanga ukweli na uongo.
O ithuĩ ithuĩ Ngai ndatũheaga kũguũranĩrio.
Sasa tukaita babangu mzazi.
Hebu endelea.
Tukakaa naye chini, tukamuuliza ni ukweli mlilala naye? Ni ukweli. Hadi yeye mwenyewe akakubali ni ukweli. Sasa hapo unapinga nini?
Napinga.
Unapinga nini na mwenye kulala na Monica amekubali?
Napinga juu mimi hata liwe liwalo, hata muongee nini, Monica ni wangu na hakuna siku nitamshukia.
Na babangu anakubali hata hiyo ugonjwa ameshaambukizwa. Sasa ujue mtoto wako pia ako kwa hiyo list.
Mimi
Na Suzy,
Akũmoraga othe.
sina shida, ni wangu, hata wakuwe wagonjwa ni wangu.
wacha nikuhakikishie hivi. Mungu analindanga watu wake.
Juu hata wewe hujui uko na magonjwa gapi, hata labda ndio umekonda hivyo, ni madawa unatumia.
Unakumbuka last time nikikwambia hivyo? Mungu analindanga watu wake. Mimi nilienda hospitali juzi, nikapimwa. And guess what? Nilipatikana niko negative.
Wow.
Yes.
Eish.
Asanti Mungu.
Niko negative. Sikupata ile ugonjwa.
Guy.
Ni juu Mungu anaangalianga watu wake. Hiyo okay, niko innocent, sikuwa najua anything.
Haki.
Walai tena.
He.
Hata kama uko negative, hata Monica tuko negative kama mlikuwa na yeye.
Wacha nikwambie, unaweza lala na mtu na ako positive na ukose kupata ile
Hiyo yote ni uongo.
Ngai
ugonjwa.
Na huyu
Hiyo ni
nĩaroraga, Ngai
mtoto ashaiangaliwa?
uongo.
nĩaroraga.
Hiyo ni uongo.
Nani? Huyu mtoto wa Monica aliangaliwa ama ako sawa?
Hajawahi.
Ako sawa.
Ulimpeleka?
Huyo sasa ndio nimebakisha kupeleka, na ndio nilikuwa nataka leo nikitokea mapema kazini nimpeleke.
Mpeleke. Mpeleke
Ndio tukae
Pia
apimwe.
tukiwajua. Sasa huyo mtoto mwenye unasema ni wako ni mimi niko naye. Madam Madhe. Ni mimi niko naye.
Usiniite madamu tena.
Na hata ajui Monica mwenyewe hata ajui mtoto anakula nini ama mtoto wako wapi.
Madhe. Monica hata sahii ako na baba wake. Kwani unadhani tuko pamoja?
Mitaani.
Tuliachana hiyo siku na nikamwambia
Ashaikuja kwako kukuomba chakula
Unajua jana
nguo zake akujie.
juu hujui anakula nini?
Ĩkaĩ mũirĩtu ũcio atangatangaga atĩa?
alituambia wanaishi na mzee
Ashaikuja kwako akakuomba unga ama
Wanaishi na mzee.
Wanalala kwa lodging na
ukamlisha hata siku moja?
Hivyo ndio wameishi kufanya.
mamasi.
Mi naambiwanga, oh babe, ati si unajua mambo ya kanisa, anajifanya tena mtu wa church ati
Mnaongea kitu yenye hamjui, mnawekelea hadi kwa maroji
Kama
sijui
mshaikanyaga huko.
mamake,
nimeenda kesha.
Na ujue
kama dhaino wake.
Eh.
alikuwa anapeleka bwana ya Florence, walikuwa wanaenda kwa lodging. Nijua angempeleka kwako.
Eh.
Nijua.
We mambo ya roji ni unajuliaga wapi we mama? Na ndio nakwambia ni mama umeseka na
Mambo ulijua jana.
Nilijua jana hiyo maneno yote mimi nilijua jana.
huna adabu. Huna adabu hata unashugusaga mambo ya watoto.
Sikukuwa najua. Hata huyu msichana wangu angekufa ni stress.
Unafaa uwakalishe chini uonyeshe
Madhe
Ni huyu msichana
mwelekeo.
unajua
Sio niwe wa kuingilia ndio
ametuma ni huyu
utakuja
mambo ya roji.
msichana ametuma nijue mambo nyingi
kujuta.
Mambo ya sijui amelala na una hiyo yote unajuaga saa ngapi?
sana.
Madhe utakuja kujuta.
Si ni Monica alikuja akasema ukweli.
Hapana.
Ye Monica mwenyewe ndio anatoboa na anasema hadi mambo
Si ni Monica alikuja akasema?
Hapana.
ya ugonjwa Monica ndio alisema.
Ndio alisema
Hata babangu.
Hadi kulala na in-law wake bado ye mwenyewe ndio
hadharani.
Hiyo yote ni kuwekea mtu
alisema.
Nawe unamtetea, unatetea hiyo jagiri.
akiwa na chuki na mwingine anamtafutia kama maneno.
Eh?
Endelea kumtetea.
Wacha kumuita jagiri.
Itaua kijiji mzima
Endelea
Unamtafutia maneno
hiyo.
kumtetea.
maneno maneno maneno.
Maybe hata yeye mwenyewe ni mgonjwa.
Hata kumtafutia bado ni wangu na
Ama ni yeye alitafutia
Ukiona
nampenda.
baba Mercy Monica.
akiruka hivyo huyu namuona aje huyu?
Maybe
Labda ni yeye ndio aliwashikanisha juu
Unamuona aje?
ndio anashikanisha.
sasa hii bond wako nayo si ya kawaida.
Juu hadi kuna wakati alikuwa
Hapana, hiyo siwezi kubali.
Huyu hata ni bibi watatu.
amekujanga kwangu na Monica ndio niliitanga nisaidie kupika.
Maybe hapo tu.
Shida yako iko wapi? Mimi ni watatu.
Maybe hapo.
Kazi yako ni kuharibu boma za wenyewe.
Wewe uko na hata mmoja.
Maybe hapo ndio alikuja
Mimi nilienda kuoleka huko kama
Eh?
wakajuana.
hao wamama walikuwa wamekufa.
Wale
Sikuharibu. Wewe umeishi kuharibu za wenyewe.
mabibi wanatupwa, wewe
Wameharibu ya nani?
Na umeharibu pia ya msichana wako.
unaingia. Eh?
Ndio maana
Ameharibu wapi? Na wewe ndio unaharibu.
Nimeharibu wapi na wewe ndio umeharibu?
imesambaratika hivyo. Haina mwelekeo.
Unajua huyu madhe anatafuta mtu
Na hata hutaki kusikia ukweli.
Sasa mtu mwenye hana mwelekeo atakuonyesha
mwenye
Hmm?
mwelekeo aje na atakuonyesha njia aje?
Hataki kusikia ukweli.
Si atakuweka kwa shimo uanguke kama yeye. Wewe utakaa kama mama yako anataka mkae kama yeye.
Mimi naweza penda nikae kama mama
Hapana.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
yangu.
Hapana.
Naweza penda nikae kama mama yangu.
Wacha kuonyesha vile mtakaa.
Mamangu si mbaya.
Hakuna shida.
Sasa hivi ndio umelea baba Mercy amefika mahali hadi anafukuza familia yake inarudi kwa inu.
Imagine.
Wacha afukuze.
Na anatetea jagiri,
Yeye ndio
Baba Mercy
hata hiyo jagiri
alifukuza.
Ni yeye aliwafukuza.
Wakuwa na Monica.
hamjui.
Sinakwambia hapo kuna kitu
Hata hamjui.
Tabia yenye iko na huyu msichana
amepanga. Ndio maana ndio
Ati ni juu ya
hawezi kaa na mtoto.
wabaki na mali yake.
kasimu pesa.
Tabia we karati.
Exactly.
Tabia yenye iko wetagwo ndũ o nĩ itoĩ nĩ ndiathomete
Ndukajete karati de Carlos.
Oyo ti karati, ni karosi.
mwanake hatirĩ na thĩna ũrĩa aretwo Karosi cio anga karati anga ĩĩ ona wetwo Maina ĩĩ rĩu ĩ mũirĩtu ũyũ rĩ ndangĩaka gwake na matingĩhotana na mwana wakwa tondũ nĩ ũrĩa akagĩrwo nĩ nyina.
Kana ujete maina basi.
Kijana wake ataishi kumjengea mpaka lini?
Umesikia vile nasema?
Mama yake.
Unaona madhe?
We utajenga kwako ama utashughulika na mambo ya mama yako?
Tulikuwa na 2 years kabla tuone na mamangu.
Yaani unasema hivyo na unajengea, na mimi huyu mtoto wangu
Simama na miguu yako. Simama na miguu
Nimejengea huyu
hajawahi
yako.
mama nyumba.
nijengea. Na unaongea hivyo.
Sijengea hadi mamangu. Nimembaia shamba.
Simama na miguu yako msichana.
Na
Hata
Wachana
unaongea hivyo.
unafaa ushukuru sana.
mama yako.
Kwani huna
Mama yako hana mwelekeo.
Anafaa
shukrani?
Wachana na
ushukuru sana.
Unakumbuka zile shamba zenye Monica alikuwa anasema ati anafuata
Monica. Wachana na Monica.
Kila wakati Monica, Monica.
bwanangu juu hizo? Hiyo nikazifungisha zote hivi.
Nitasimama naye. Huyu mtoto hana ni mama, ni mtoto yatima, hana wazazi.
Nilizifungisha. Nataka nione ni shamba gani hizo zenye wanafuata sasa.
Nitakosa kusimama na yeye aje?
Na hiyo ng'ombe naiendea.
Hadi nikikosa kusimama na hadi kwa Mungu nimelaaniwa.
Niji unarushiwa ka 50.
Inafaa usimamie rights zako.
Hata Biblia
Wewe
Yeah.
imeandikwa hivyo.
kwanza ukiwa na mtoto, ukiwa na watoto wake, mali inafaa iende mali watoto wako.
Simamia raiti zako.
Exactly.
At least wanapata kitu ya itawalea.
Kama
Ulihongwa na huko upate ya madawa ya bangi.
Lakini mimi kuna zangu.
umegojea mali ya huyu msichana wangu, sahau sana.
Kijana umeshindwa na kufanya kazi, ukuje utoe ushahidi ya mshene hapa yenye haisaidii.
Madhe, mimi sivutangi bangi.
Haijalishi, usijali.
Mimi acha nikwambie hata kwa kanisa, mimi niko na cheo kubwa sana kwa kanisa ukiniangalia hivi.
Unafuta. Hadi kikuangalia hivyo wewe ni mtu wa bangi.
Hakuna shida, anafuta.
Cheo gani? Kanisa gani hiyo?
Carlos, usiargue na yeye
Walikosa watu wa
Kwani
kabisa.
kushiriki hiyo kanisa, we ukatafuta ukakuwa pasta huko.
Kama haamini, wewe fanya hivi. Si ni wewe uko na mtoto?
Hiyo ni shati gani hiyo? Wewe ndio unaongoza huko.
Mimi niko na mtoto.
Mwenye anataka kuchukua huyo kijana wako, pigia Monica, umwambie ni uko na mtoto na mtoto hakuna mahali anaenda. Ndio madhe ajue ya kwamba Monica ni
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny